Kutana jijini Mombasa kujadili kuhusu mfumo mpya wa matibabu, haswa utoaji wa huduma kwa wagonjwa kupitia teknolojia mpya. Kongamano hilo pia linanuia kujadili changamoto zilizojitokeza wakati wa janga la korona, kando na jinsi ya kukabiliana na magonjwa yanayowakumba wanawake, hususan saratani ya mlango wa uzazi. Petronila Goren na taarifa hiyo.
Wakiwahutubia wanahabari, madaktari hao wamesema wanaunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha wasichana waliobalehe wanapokea chanjo ya HPV ili kusaidia kuzuia ugonjwa wa saratani wa mlango wa uzazi.
We as a society, we support the government's effort in the 90-70-90 strategy, one of them being primary prevention by vaccination of our young girls. And we are in support of the government efforts of rolling out vaccination amongst the pre-adolescent girls. Initially, we thought that performing high fidelity test was very expensive, but we now know that preventing cervical cancer or occurrence of cervical cancer is much more costly. So spending a little bit more resources on screening, and there are several modalities of screening, one of them being the single visit approach with acetic acid.
Madaktari hao pia wamesema takriban visa 6,000 vya maradhi ya saratani ya mlango kuu wa uzazi huripotiwa kila mwaka, huku watu 2,500 wakifariki kutokana na ugonjwa huo, hali ambayo inawaweka wanawake na wasichana hatarini.
We can save the women from dying out of pregnancy-related complications like postpartum hemorrhage, like bleeding, like the president has talked about, but they end up dying from cervical cancer.
Aidha, wamesema kuna haja ya serikali kuu kuwahifadhi wanafunzi wanaosomea udaktari baada ya kuhitimu ili kuziba pengo la ukosefu wa madaktari wa kutosha nchini.
If you look at WHO, it says that there should be one doctor for every 1,000 patients. In this country, we have the ratio of one doctor to about 6, 7, 8,000 patients, which is way, way, way beyond what WHO standards require. So we have a gap in specialized, basically in doctors, not to mention specialized doctors, for example. In this country, we have about 500 obstetricians and gynecologists against a population of 48 million. So you can work out the ratios and see, even if you were to say that half of the 48 million are actually women, that is 24 million. So 500 consultant obstetricians against a population of 24 million, the ratios are very, very skewed.
Wazazi sasa wanaombwa kuwaruhusu watoto wao wa kike kupata chanjo hiyo kama njia ya kujikinga na maradhi hayo. Petronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.